Bado kwa wakali wa entertainment kama kawaida, kiungo mshambuliaji hapa wa entertainment. Tunaendelea na issue ambayo kwa baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba iliishia pale kwenye comment kuhusu Tyla, msanii huyu kutokea South Africa ambaye tunajua ameshachukua tuzo ya Grammy na tunasema kwamba kiafrika Afrika huyu ni international artist, yani tukubali ama tukatae. Yani tuzo alionayo hata Diamond mwenyewe hana, na tuzo ya Tyla alionayo Diamond hivi sasa ndo anaipambania. Kwa hiyo kwa ishu ya kumkomentia Zuchu imekuwa ni ishu kubwa sana, na niwafahamishe mashabiki wa Zuchu pamoja pia na mashabiki wa Tyla kwamba tutegemee ujio wa ngoma kati ya Zuchu pamoja na Tyla, ama isipotokea ishu ya ngoma mpya kati ya Tyla na Zuchu, basi tutegemee remix ya Amanda Tyla aweze kuifanya, kwa sababu haya ni mazungumzo mazuri sana. Na nikupe tu tofauti ambao pia unaweza ukawapa nguvu mashabiki ni kwamba example kama issue iliyotokea kwa Cardi B, msanii kutokea Marekani, kuweza kumtaja Ayra Starr kwenye Insta Live akiwa anazungumza na mashabiki zake na akaplay nyimbo ya Ayra Starr, maana moja kwa moja kwamba ni kweli Cardi B ni msanii mkubwa, lakini ameshobokea ngoma ya Ayra Starr. Kwa hiyo hapo moja kwa moja unaona kwamba kuna urahisi wa Ayra Starr kufanya collaboration na Cardi B. Kwa hiyo pia hata issue ya Tyla kumkomentia Zuchu ndio hiyo the same, kwamba Tyla ni mkubwa kuliko Zuchu, lakini tayari Zuchu hapo inakuwa ni njia rahisi ya kufanya collab na Tyla kwa sababu tayari Tyla ameshakubali ngoma. Kwa hiyo inakuwa ni issue ambayo huwezi ukatumia nguvu sana. Kama Diamond aliweza kufanya collaboration na Jason Derulo, maanake pia hata kwa dada yetu Zuchu ambaye ni mke wa Diamond pia inawezekana kufanya collab na msanii wa hapa hapa Afrika ambaye ni Tyla. Kwa hiyo hakuna kigeni na hakuna cha ajabu zaidi zaidi tu kuna watu ambao wamekuwa wakikatisha tamaa ndoto za msanii huyo dada yetu Zuchu binti Zuhura. Tukutane kwenye upande wa comment.